Wewe sister vipi?
Naomba unisaidie kakaangu. Funga anakuja kutua. Mama, chini ya miguu yako.
Unijui sikujui, naomba utoke.
Naomba unisaidie. Ni bora bosi nibaki kule nje, unibaki unipola, unifanyie kila kitu. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Mbona wewe ndio unifanyie chochote? Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie. Unihifadhi tu leo angalau nilale leo tu. Kesho nitaondoka mimi mapema. Nitafanyaje mimi mtoto wa kike usiku kama huu kakaangu? Naomba unisaidie. Nakuomba.
Jamani. Wanga nafurahi kukutizama.
Afu wewe.
Mtoto mtoto. Mtoto madimples, pimples na mapiples. Mtoto una mashimo shimo kaa nini?
Basi hapo.
Yaani ndo madimples. Mtoto vimacho vyako vizuri zuri.
Mdomoni.
Kapua kamechongoka kali kona ya Bwiru.
Sitaki kama nilivyostaki.
Jamani. Unajua watu kama nyie ndio umbo kwa ajili yetu. Mkabarikiwa mwili likubwa. Mnanenepa, sisi tunakonda. Yaani wewe unanenepa, mimi nakonda. Kwa sababu ya upendo. Ningekuwa sikupendi mimi ningekuwa nanenepa afu ndo nakonda. Lakini kwa sababu nakupenda.
Kwa hiyo ina maana wewe unanipenda sana.
Kukupenda tu. Sana. Nakupenda kuanzia Januari mpaka Disemba.
Oh, uongo.
Hata wazungu wanasema I love you so much, so April, so May, so
Nani?
Nani?
Sikamwangalie.
Umeona mama? Kwa hiyo mama. Chibonge changu, chibonge.
Nani? Nani?
Jirani yangu hapo anaomba hifadhi. Anasema ni msitiri kwa usiku huu na mgeni. Alikuwa mkumkomoa nikaambia kalale na mgeni huko huko. Mimi swafi sport sport.
Kabaki.
Sasa niache kula vyombo vyangu, niache kula vyombo vyangu, mtoto na kakichwa kaka kaa bunda basi. Mtoto.
Ah, sitaki.
Ah bwana, ni moja ya sifa.
Wewe bunda basi una wewe kwa sasa bunda basi.
Hivyo wale ambao wanasifiaga na wanawake zao kwamba una macho kama gololi, sijui nini nini na nini, zile sifa za nini?
Sister, huu mkoba sio kwako, nimekota hapo nje.
Kwangu nashukuru.
Sister, nimetafuta hifadhi kila mahali mpaka kwa balozi, lakini nimekosa sehemu ya kulala.
Hey.
Kwa hiyo nimeona pumzika pale, mimi nitajiegesha hapa.
Sasa kwa nini tusilale tu wote pale? Maana hapa mbu utaugua malaria.
Mimi mtoto wa kiume, nitapumzika hapa.
Basi sawa. Siku mwema. Ndo naika hapa.
Wewe kama shida.
Aya sister. Pamekucha, amka. Sister. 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 Sister, sister. Sister. Naam. Nani?
Swaiba.
Fresh.
Jirani.
Kwa hiyo umeona mimi nikimwona na nini huyu mgeni nitafaidi.
Poa, nitakuletea nani chupa zako.
Leta sasa.
Taleta, poa, nitakuletea.
Na bana. Na bana. Bomba.
Poa jirani.
Fresh.
Odi odi hapa. Ni balozi. Habari za mchana.
Salama.
Nimepata taarifa zako. Ko jana ulipata mgeni.
Nilipata mgeni ila ameondoka asubuhi.
Ndio. Sikuweza kufika kwa sababu nilikuwa nimetoka kidogo. Okay. Ulibahatika kumfahamu ni mwenyeji wa wapi?
Sijapata nafasi hata kumuuliza.
Jana bana katika kupita pita huko nikakutana na nyumba ndogo. Amenibana bana kidogo, kwa hiyo sikuweza kurudi mapema. Nirudi asubuhi nikapata taarifa hiyo. Sasa nikawa na mambo mengine mengi, nikasema nitakuja nikuone baadaye.
Hamna shida.
Sawa sawa. Haya, mimi naenda.
Haya, nashukuru. Haya, asante.
Haya.
Nani mama balozi. Mimi nimekaa nikikaa kinanikereketa. Nikasema inaweza.
Hata siamini jirani.
Huamini? Kama huamini mimi niende. Endelea basi kubaki usalitiwe. Huamini?
Sikiliza kwanza jirani, haiwezekani, labda mlikuwa naye.
Mimi. Mimi ni saliti mimi. Mimi nampenda mtu wangu kabisa kabisa. Ujinga huwa sipendi.
Leo mwanaume atanielewa.
Na mimi nakwambiaje tena?
Atanikuta humu ndani nimejaa tele.
Nasemaje tena, ikiwezekana muamshie popo.
Endelea.
Ba. Shikamoo.
Endelea.
Ehe, we mwanaume nakusubiria, hebu njoo kwanza hapa.
Sasa mama balozi, mimi niende, asante kwa maji ya kunywa.
Hapana.
Baba hata hivyo umemkuta huyo hapa baba.
Sasa mimi niende tu nani.
Naomba tu mwambie ukweli huyu mwanaume ajielewe.
Mimi tu nilikuwa nasema hivi. Yaani balozi ni mtu mzuri sana. Na balozi kwa mfano anapata cheo, mimi nampigia kampeni, anaweza kama mwenyekiti au
Wewe baba wewe. Ongea kama ulivyonihadisia mimi.
sasa si nilikuwa nasema hivyo, afu nikakuomba maji, nikasema hivi, mke wa nani wa balozi, naomba maji ya kunywa.
Wewe kijana, hivi kumbe una matatizo eh?
Mimi?
Unaona uko sawa kabisa? Hivi wewe umekuja hapa mtaani mstaarabu, ukiambiwa kitu mbio unarudi. Tukajua tumepata vijana kama hawa, tukipata wangu wengine mtaa wetu unakuwa na ushirikiano. Kumbe ushirikiano ndo umekuja na ajenda za ajabu ajabu kama hizi.
Sasa ndo nataka nieleze, mueleze na yeye.
Mimi? Mimi?
Wewe umeniambia mimi kwamba umemkuta mchepuko.
Wewe uliniona mimi na mchepuko kwa jicho la kulia la kushoto.
Wapi sasa?
Nyie ndo wanaume ambao hamtakiwi. Umbea tu mwanaume mzima kuyabeba kuyaleta hapa. Haya mueleze.
Hivi kwa nini kijana wa kiume unakuwa mbea mbea kiasi hiki?
Hapo sasa.
Eh?
Hapo sasa.
Umbea ndo umekujaa. Ukionekana unaonekana mtanashati, kumbe ni kajinga kajinga kakubwa wewe. Hivi wewe,
Mimi hapa sasa.
naomba unisikilize kwa makini. Nakupa mambo mawili. Uchague moja. Kuhama mtaani kwenda jela au kuhama mtaani kwenda kaburini.
Jamani mimi tena?
Naomba utoke. Toka nyumbani kwangu.
Ondoka usiokuwa na haya, mwanaume mbea.
Ondoka.
La.
Ondoka bana. Na nisikuone umekanyaga tena hapa.
Ila mimi sijasema hayo.
Toka hapa.
Jamani wanaume wengine wa mbea.
Alafu na wewe hivi una akili wewe?
Ikiwezekana kweli mume wangu, kwa sababu kila siku wewe unaaga hapo unaenda kazini, unaenda kazini.
Kweli nini? Cha kweli ni kipi?
Ikiwezekana kweli ile nyumba ndogo.
Unakula nini? Unakula nini?
Hiyo haijalishi mume wangu.
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Sawa. Kwa tunapeana vipi ndugu?
Samahani si jirani. Yaani jirani huwezi amini. Jirani, jana nilikuomba nije kulala hapa. Ukaniambia kwamba upo na mtu. Ila leo ninaomba unistiri usiku huu mmoja nilale hapa.
Si unanichanganya, si nini tatizo? What is the problem?
Yaani huwezi amini jirani. Tangia jana nilivyomkaribisha yule binti. Yaani pale ndani mimi naona mapicha picha. Yaani sielewi, yani masauti ya ajabu. Yule mwanamke ni jini.
Jini?
Ndio, jini yule mwanamke.
Si ameondoka yule?
Unajua jana alivyokuja, sasa si akalala. Asubuhi wewe ulivyokuja saa zile kuleta chai, ukarudi mara ya pili ukataka kumuona. Nikakwambia kaondoka. Alikuwa ameondoka. Lakini sasa hivi nimerudi kulala. Yaani huwezi amini, nasikia masauti ya ajabu ajabu. Analia sielewi, yani mavitu vitu, yani sielewi kule ndani.
Ndio huyo.
Huyu ni mwingine lakini
Chini. Hatari. Ila jana Ulivyokuja kuniomba hifadhi. Hata na hivyo shemeji yako hajalala hapa. Usiku ule ule kuna mtu alijichanganya, akakosea namba, akaharibu mapenzi yetu. Unajua tena alivyomkorofi akaondoka usiku ule ule. Ningejua bora ungelala. Unaona jirani? Lakini sasa hilo la jini. Sasa kaa jini kabisa.
Akema wallahi na kwa mwanamke ni jini. Na yani jini.
Jini kweli.
Jirani, usicheke, haijakukuta jirani. Ikikukuta.
Jini wewe.
Sasa kwani vipi?
Jirani walichukulia si watoto. Da. Kwa kweli jamani.
Kwani mbona jirani unacheka? Kwani vipi?
Jini.
Ni jini.
Jirani.
Hapo jirani tatizo lako wewe niamini mimi, unaweza kama naigiza. Nakwambia ndani kuna jini.
Kweli.
Unaweza kuigiza.
Nisikilize vizuri. Mimi najua kila kitu. Kila kitu A to Z.
Kuhusu nini?
Najua. Jirani, uona maiti ndani. Usishtuke. Una maiti ndani na umemuua. Ukaenda kumtupa. Sasa hapo ndio ujue mimi ni bonge la spy, bonge la sniper. Nikakufuatilia ana kwa ana, gap to gap, tit for tat. Nikakubamba. Unatupa, mimi nachukua. Unajua nini kilitokea? Unataka kujua ilikuwaje?
Yeah. Sasa jirani, ulikuwa na maana gani sasa kuniletea mimi maiti ndani?
Sasa kwani wewe nia yako ni nini kunificha jana nilipoleta chai?
Nia yako ilikuwa ni nini hasa?
Tunaishi kwa kutafuta maisha na pesa. Kitendo cha mimi kukuona unanyapia, umemkamata, unampeleka. Akili ikaklik, nikasema hii ni pesa. Nilichokifanya kufuatilia. Nimekufuatilia kitambo, tangu unambeba mimi nipo huyo huyo huyo. Akili yangu ikaniambia pesa hiyo, pesa hiyo, pesa hiyo. Pesa hiyo, nikafukuzia pesa. Unamchukua na mimi nikasema deal, nikachukua nikarudisha. Ili unajua jirani wewe, hii ni issue na ni kesi kubwa sana.
Sasa kuna nitengenezea kesi.
Yaani kwa mfano hata nikisema hapa nipige tu, nipige ohoyota.
Sasa hoyoda nini?
Kimenuka.
Hoyoda nini?
Kimenuka. Baba. Sasa mimi naweza kuficha siri vizuri kabisa. Jirani.
Nisaidie kuhusu hilo.
Ninaficha siri na tunamaliza mambo kimya kimya. Ila baba, Kama hazipo kwako. Sehemu zingine zipo, kwa mfano polisi ukipiga ni dili. Ukatoa tu taarifa dili.
Jirani usinifanyie hivyo. Kwani nimemkosea nini jirani mpaka unanifanyia yote hayo, lakini mimi nimekosea nini?
Kosa lako wewe ni kufanya siri.
Okay, poa, nimekubali. Poa. Unataka shilingi ngapi? Niambie basi unahitaji shilingi ngapi?
Aha, shilingi ngapi? Shilingi ngapi hapo? Milioni 3 tu.
Ah, jirani. Ah, milioni 3 mimi naitolea wapi jirani wakati wenyewe ndio huyu jamaa wangu? Milioni 3 natolea wapi? Jirani, mwache mambo yako. Mimi milioni 3 natolea wapi rafiki yangu? Ah.
Sasa kwa nini ulikuwa unanificha jirani? Usingeniambia tu ukweli jirani.
Mimi sijaua.
Tukasema fanyeje sasa ndugu yangu? Mimi nafanyeje wakati hali ni ngumu? Toa pesa ndugu yangu.
Milioni 3 mimi sina bana.
Cha kukusaidia milioni hizi.
Sasa jirani, milioni 2 hali yenyewe ndio hii, mimi kazini nimesimamishwa, wewe mwenyewe unajua.
Sasa mimi mzazi wako nalalamikia.
Hiyo hela jirani.
Sasa kutuma kufanya yale nani jamani sasa?
Mimi sijaua bwana, nilifanya ah.
Sasa hujamuua mimi nikusaidiaje hivyo sasa unaongea?
Mimi sielewi kwanza mwanamke amekuja tu amefia ndani kwangu mimi jirani, sasa mimi nafanyaje lakini?
Basi fanya hivi. Msaada wangu naweka full stop. Milioni 1.5. Yaani tofauti na hapo baba. Hey.
Poa, tusivute kamba. Mimi milioni 1.5 sina. Mimi nitakupa milioni 1.
Ah, wapi? Nielewe, milioni 1.5 full stop, usinichoshe.
Okay, poa.
Au nipige na nini nianzie hapa kabisa.
Okay, poa. Okay, mimi nimekubali.
Unajua pesa ziko nyingi, nikiamua kupiga pesa nikaenda polisi pale wananipa pesa. Nikitoka polisi pale naenda kwa nini kwa
Sasa masuala ya polisi sasa polisi wa nini? Polisi wa nini? Mimi nakupa milioni lakini nakutafutia milioni mimi nakupa. Lakini mimi sijamuona yule mwanamke. Ile ni game tu ameto.
mimi I don't care. I don't know, I don't care.
Poa basi. Poa, mimi nitakutafutia hiyo milioni 1.
Kuona shilingi ngapi hapo?
Wapi?
Sasa hivi hapo. Advance.
Sasa jirani, mimi ningekuwa nina hela singingisha mziki hata na manispaa rafiki yangu. Mimi hapa sina hata shilingi.
Hivi wewe milioni 1.5 na maisha yako wewe utafia jela wewe miaka 30 viboko 60 kuingia 30 kutoka 30. Yaani au unataka haya basi nipige simu mimi polisi.
Basi okay, sikia. Jirani basi usipige simu. Usipige simu jirani. Ni matatizo.
Lini unanipa mimi pesa?
Siku mbili nipe.
Siku mbili.
Siku mbili. Nakuhakikishia siku mbili. Lakini wewe naomba uniahidi kwamba hutomwambia mtu.
Kuhusu siri, yani mimi ndo master of the siri. Master mpaka nachapia master of the siri. Usihofu. Wewe, unataka kunileftisha? Unataka kunileftisha? Yeah? Unataka kuni remove?
Oya, jirani.
Kumbe wewe killer.
Hapana jirani.
You are a killer. Naongea mpaka Kiingereza pumbavu.
Jirani. Nilikuwa naota. Naota yule mwanamke ananinyonga. Kwa hiyo nikaa napambana naye.
Mwanamke anakukaba unanikaba mimi, unataka kuniua? Unataka kuniua? Kumbe wewe ndio ndivyo ulivyomuua, si ndio? Ulimbaka, ukamnyonga kama ulivyoninyonga. Kumbe ndo style yako.
Ndoto jirani, jirani ndoto.
Ndoto, ndoto. Kwa hiyo ndoto unaninyonga afu ndoto unanileftisha.
Ndio. Tuachane naye. Jirani tulale.
Tulale, tulale, tulale jirani. Tunalalaje?
Jirani.
Tunalalaje na kuli amka bana, tunalalaje? Unataka kunibaka na mimi kama ulivyomfanya?
Jirani.
Uninyonge, uniue?
Ni ndoto jirani, nisamehe bana.
Hey, ndoto. Sasa kwa taarifa yako na mimi nakupa ndoto. Hii kodi inaisha wiki ijayo. Unalipia. La sivyo adhabu inaongezeka. Umeua. Kwanza umebaka ukaua. Alafu tena unataka kuninyonga mimi, uniue, unileftishe, unitoe kwenye hii dunia. Nishindwe kula mema ya nchi.
Sasa jirani, masuala ya kodi na kunyongana ni wapi na wapi? Nimekwambia ni ndoto jirani.
Unaninyonga. Yaani unaninyonga mimi. Unaona hiyo? Umeninyonga masaa mengi. Shenzi kabisa. Shaniharibia sijui saa ngapi. Unaninyonga mimi.
Halo. Eminza. Mola chako inoko. Za huku nzuri kidogo. Vipi hiyo Priscilla alishapatikana huko?
Hajapatikana bado. Sasa kaka nifanyeje? Leo ni siku ya tatu, hajatumia hata zile dawa zake. Polisi? Mungu wangu, huyu mtoto ataniua na presha mimi. Aya kaka, nitajaribu. Aya. Yaani huyu mtoto jamani, mimi sijui nifanyeje. Mtoto asikii.
We. Njoo. Wewe. Wewe. Kwa hiyo naona kiburi kimeshamiri.
Kwani vipi jirani?
Kiburi kimeshamiri. Unapita hapa. Kimya. Unaniona mikaa upepo? Kama hewa vile sionekani. Taliamsha dude.
Sasa yote yanatokana na nini?
Hey, taliamsha.
Achana nayo mambo.
Kutume kuagize hapo dukani hapo. Au unakula miwa eti?
Jirani.
Tamsha.
Jirani mbona yaani unaondoka
Shika kwanza ile, shika hiyo.
Nashukuru, asante.
Asante, subiri sasa. Nataka nikutume. Kutume dukani. Kalete vocha ya buku mbili, 2000. Nijiunge kifurushi cha wiki. Alafu baada ya hapo leta sukari kilo mbili, kilo ngapi? Kilo ngapi zinatosha hiyo? Kilo mbili? Kilo tatu, leta kilo tatu. Na sabuni ya mche na ya unga. Alafu tena na kiburi. Ulete pemba na ubuyu na change.
Kwani hela ni ya wapi?
Hela ni wapi?
Ya hii pesa ni nchi gani?
Kwa unajitoa akili kwa hiyo. Hii imeandikwa shilingi 200 na huku pameandikwa rais wa kwanza wa Tanzania.
Sasa shilingi 200 kweli ndugu yangu, naweza nikapata mahitaji yote hayo unayotaka na chenchi?
Wewe taliamsha dude. Unabisha niliamsha. Majirani!
Jirani.
Majirani!
Jirani. Umesema nani?
Wewe taliamsha dude.
Kwani si umesema nani? Sabuni ya unga na ya mchi.
Kalete vitu na chenji.
Sabuni ya mchi na ya
Sabuni ya mche, ya unga, ubuyu, pemba. Sukari kilo ngapi nilikwambia? 3 eti.
kilo 2 umesema.
3.
La jirani poa. Poa jirani.
Poa. Na uwai hapa. Na kuhesabia.
Sasa hiyo chenchi jirani nilete shilingi ngapi?
Nahitaji change hapo shilingi ngapi? Elfu kama saba mia sita.
Kwenye 200?
Ala, ni taliamsha dude.
Poa poa jirani, naleta. Ila sio poa.
Oh. Wai, poa. Taliamsha dude. Tena ni hapa.
Waliza wapi? Sasa hivi kuna demu mbona unaweza kumuuliza?
Mbaya mambo yako cha ya rangi rafiki yangu.
Hakuna cha rangi sasa hivi. Sasa hivi mtu eti mtu unamuomba urafiki Facebook, hapo hapo mkishajuana, oh anakuambia oh baby mara sijui nitumie nauli, unamtumia nauli kakuliza. Wewe juzi amekuta.
Oa, unamuelewa huyu?
Oya, mimi nakubeti wapi na wapi?
Asijitoe fahamu, anajua.
Sio kubeti kwa muhindi. Kubeti FB.
Huyu asihamishe mahali. Sawa? Yeye hapa alipo sasa hivi tu brother. Swali ni aje?
Sogea hapo tushirikishane.
Jamaa wenyewe salamu zao.
Mpo?
Ah, si tupo.
Fresh.
Ah, mnakula story kidogo.
Nakula tu buyu.
Tunabadilishana mawazo.
Sawa sawa, sasa mimi na story kali.
Oya sasa.
Wewe wapi tena?
Oya kweli.
Wapi sasa?
Tulia basi.
Oya, na wewe kwenda kufua.
Vipi jirani kufua? Sasa mimi na story mpya kabisa, brand new story wanasema.
Lete.
Lete sasa.
Kwa mfano, sogea basi hapo tushirikishane kidogo, kuwa na amani, jisikie huko nyumbani. Kwa mfano,
Ehe.
yani kabla ya hiyo story nataka nitoe mfano. Kwa mfano, yani mfano unakuta unamdai mtu pesa nyingi sana.
Mfano.
Sawa.
Pesa mingi
Sana.
Sana.
sana. Sio 100,000, sio 200,000, sio 300,000 wala sio 500,000. Ila unamdai kitu kama 1.5 milioni.
Hela kubwa.
Hela nyingi hiyo.
Unaona? Milioni moja na nini?
Na nusu.
Pesa hizo. Lakini wakati huo huo huyo mtu ana bonge la kesi. Yaani bonge la kesi. Unakuta mtu labda kwanza cha kwanza kabaka mtu. Kabaka mtu, alafu tena cha pili kamnyonga mtu mpaka ameua. Ina maana huyo mtu ni muuaji. Si unanielewa vizuri? Sasa mtu kama huyo unamfanya nini unafikiri?
Yaani bro, ningekuwa mimi hapo. Unajua kwanza wewe ni gaidi.
Kabisa, gaidi eti?
Yaani ningekuwa mimi.
Kabisa. Ndio.
Chukua bastola tunampiga. Fili ya mbali.
Umeona? Sasa kwa mfano bastola hapo haipo.
Huyo unachukua hata panga, kata kichwa. Kama una kisu choma, unarudia rudia.
Au na mawe piga kichwa.
Piga kabisa kama una nondo, finya.
Hiyo cha mtoto. Ningekuwa mimi sasa binafsi hapa, sawa? Kwanza huyo jamaa ana roho ngumu.
Yaani ana roho ngumu eti. Hey.
Najipiga kitanza hapo hapo kwisha habari.
Umeona?
Yaani mambo safi.
Sasa kwa mfano sasa huyo mtu labda umekaa naye hapo hapo unamdai na kosa amelifanya hapo uko naye tu hapo hapo.
Oya. Oya. Oya, njoo tuongee. Njoo tuongee.
Tulia sasa nimalizie story.
Njoo tuongee mara moja. Oya, shikaje? Tabia pesa.
Unaona? Wewe unakuta muuaji huyu yuko naye labda unakuta na
Mwache basi atupe story.
Atajua kumalizia.
uko naye pamoja.
Atajua kumalizia.
Wewe unanipeleka wapi? Wapi?
Hizo unazoleta ni habari za kibwege sasa. Mimi nakuheshimu.
Ah, unasema unaleta habari za nini? Za kibwege.
Ah, nisikie sasa. So fresh. Kweli ni mada kuja kuongea na shikaji.
Sasa wewe unazingua. Jirani, unasumbua.
Okay. Jirani, hebu unatakaje? Unatakaje?
Mimi nachotaka. Wewe unaenda wapi kwanza? Hauna pa kwenda. Nisikilize mimi ndo nakupa ratiba leo. Una hela? Unazo. Nataka tuende sehemu, nikupeleke sehemu.
Leti baba.
Jamani ndugu, ngoja tuende kwenye sehemu moja ngoja bana tuende sehemu moja muhimu.
Njoo basi utumalizie hata kidogo.
Wenzetu jema.
Ile unavyofanya.
Poa basi.
Na ulivyofanya wapi mimi sifanyi wapi.
Wewe unaelewa? Unajua mtu analeta mada afu tena inaishia njiani. Ah, sijui anahisi.
Toto.
Mtoto kama siku nilikuomba tu hela kidogo kanikimbia.
Ala, kumbe tatizo pesa.
Sasa je?
Mtoto wewe bwana, Swaiba. Kumbe shida yake ilikuwa 10,000. Ameniweka. Kumbe ulikuwa unataka pesa.
Sasa je?
Swaiba funguka.
Sasa hapo mimi nifunguke nini?
Unamsikia mtoto kabisa anaomba nani, fanya mambo. Nani?
Mimi sina hela jirani. Sina hela.
Ah, unajua sikia dada. Huyu ni rafiki.
Basi.
Tulia basi, ngoja kwanza huyu ni jirani yangu Swaiba. Pia ni wareti yangu.
Basi chukua hiyo jirani hao.
Funguka basi. Funguka basi. Sasa mambo si ndio haya? Faje jirani. Sasa je, mama, mambo yameisha. Safi, hapo unaona kila kitu kimenyooka sasa.
Yeah.
Mama. Sasa usiniangushe.
Naomba hela ya saluni.
Sasa saluni ya nini wakati unakuja kwangu?
He, sasa sinataka nije nimependeza.
Yaani jirani, fanya mambo.
Sasa amekuomba wewe, hajaniomba mimi. Sasa huyo atakuwa ni demu wangu au demu wako?
Ni demu wangu jirani, lakini mimi nawe tuna mkataba gani? Unataka niharibu?
Mnazozana.
Unataka niharibu kila mtu basi ajue, hata huyu ajue kabisa kama una mambo ya kinani.
Basi. Haya, dada, chukua, hebu chukua.
Kwamba wewe shemeji yako unataka ajue nani tabia
Poa.
Mnazozana.
zako.
Mbona mnazozana?
Si unatoa tu hivyo.
Sister, hebu shika.
Ah, vipi bana? Nianze kusema siri zako sasa. Nianze kusema mambo yako.
Basi jirani, si nimeshampa.
Sawa. Fanya mambo. Usinilostishe. Kama kawaida. Haya mama. Mambo si ndo. Wewe, tulia hapo. Cheka kwanza. Cheka, cheka kidogo. Hapo man.
Sasa vitu vizuri kama hivi, hata kama ni wewe ungefanyaje? Mupo jamani? Naona vitu hapa. Hii nzuri. Sogea sasa. Ni kali kama ya kijeda. Ya kuwa mjeda. Si shilingi ngapi? Muuzaji!
Kwa mshikaji wangu ndo hapo alikuwa analeta.
Kwanza kwa tunapoenda tunatakiwa tupendeze. Kitu cha kwanza ndio ujue. Lazima ulipuke. Muuzaji!
Oi.
Ni shilingi ngapi ndugu yangu?
Oa, karibu.
Wewe.
Karibu.
Ni shilingi ngapi? Kama ukali babu.
Aka kana 20.
20.
18 mwisho.
20.
Kuna vikali vingine.
Shika pia. Hii.
Hii hapa ina 35. Kuna kingine haka hapa.
Hii. Shika basi.
Kuna jinsi kali hizi hapa babu.
Jumla shilingi ngapi hapa?
Hiyo na 68 tawafanyia zote. Ila 65 iko chini mshikaji. 38. Hii hapa nakuuzia kwa 30.
30. 50 jumla. Ngoja tukamilishe 60. Nini hapa cha 10,000 hapa?
Kwa unahitaji nini?
Hii shilingi ngapi?
Hii na 65.
Kwa 10,000?
10,000 hailipi. Yaani kutolea labda kutolea.
Basi tumenunua zote, nimenunua zote hizi.
Tolea 2,000 brother. 10,000 hata bei ya kuchukulia ichukuliwe babu.
Pesa makaratasi.
Oya bro, mfungie basi. Sababu unaenda
Haina noma, haina noma. Karibuni na ndani.
Mpe sasa hela.
Mbona ndani hamja check check, kuna vikali vingine babu.
Kuna vikali?
Na vikali viko kibao. Kuna raba nini, sneakers.
Kuna raba kali. Ah, hizi tu kwanza.
Karibu.
utanikuta basi.
We, njoo lipia sasa.
Nini?
Toa hela.
Wewe jamaa vipi? Wewe chague wewe uniambie mimi nitoe hela. Kwani tunaenda kuvaa wote?
Wewe? Ya vipi eti? Hivi unajua mimi mambo yake kibao yote nayajua. Nitaharibu.
Sikiliza babu, sikia.
Tena hapa ndo penyewe nilize.
Oya bro, oya brother, hii ni ofisi ya watu, sio?
Tatizo sio mimi, tatizo ni huyu. Baba lipia basi.
Nitoe hela kwenye lipi? Oya brother.
Mbona zingua bana? Toa pesa. Unatoa utoi? Ah, unatoa utoi? Niamshe dude.
Bwana shindwa kuelewa.
Nitoboe. Ah, mimi nitatoa brother. Huyu hii ndo rate yangu. Unatoa utoi?
Mimi hapa mfukoni mimi na shilingi 500.
Niharibu. Ah. Baba nitaamsha dude. Niseme kama umeua. Ah, unataka niseme kama umeua kuku?
Ah, ngoja nini? Oya bro, kwani umesema shilingi ngapi? Wewe umesema hii shati shilingi ngapi?
Si 18,000?
Sasa 18,000 na hii hapa ni shilingi ngapi bro?
20,000 32.
Bro, sikiliza nikwambie bana, mimi nakuchana ukweli. Mpe hii shati, mimi oya mimi sikuwezi kununua hela yote mimi sina.
Aha.
Nitakununulia hii shati na kununulia na viatu. Oya bro, mfungie hii na hii bana.
Aha.
Hivyo vingine bana mimi
Mimi naona kama mnazingua, sielewi.
Toa sasa hela ulionayo.
bro, sikia bana, mimi hela nilionayo bana, hii hapa sawa. Mimi sasa nikamlipia mtu vitu vingine anaenda kuvaa yeye, hapo sio maisha.
Sasa unataka uvae wewe eti?
Sikiliza.
Kwa hiyo mimi nilikutuma uue au?
Sikia basi.
Ah.
Nilikutuma uue, kaua huyu.
Oya, bro, sikia basi.
Sawa.
Bro, sikia. Sikia. Jirani, mfungie.
Umeua? Kumbuka umeua.
Ah.
Nipige kelele.
Ah.
Mama, unasikia mama?
Mama, habari.
Huyu lipa sasa.
Nani mama, shikamoo. Oh, sikia basi.
Sielewa.
Hamna shida. Isiwe tabu. Shika hii hapa.
Funga hii simu ina thamani gani?
Hata space
Ataleta hela ukiona chukua.
Jitahidi mwanangu uje ulete. Unaleta saa ngapi bwana?
Tawia jioni.
Jitahidi uje ulete hiyo hela.
Analeta hela tu jioni huyu.
Weka kwenye mfuko kwa sababu sio mteja ni mfalme babu.
Ehe. Aha, sawa.
Au sio?
Yaani jamaa kuja kunibeba hapa kuja kunidhalilisha hivi sasa.
Sasa unataka nikupeleke wapi?
Wewe mimi sema swala kuja kuniambia sasa mimi nimeumwa kweli mbele za watu.
Guest au? Ah, sasa unazingua wewe vitu vingine nipige kelele mama.
Basi. Yaisha.
Safi. Baba leta tuondoke.
Na huku ulisema kuna vitu?
Kuna vitu baba.
Ah, njoo. Baba njoo lipia na huku. Njoo. Njoo bana, M-Pesa wewe una hela, njoo. Sawa.
Baba, naomba unisaidie. Nimepotelewa na mwanangu.
Huyu. Ni nani?
Ni binti yangu. Muangalie na hii picha.
Unamjua kweli? Ni mwanao? Ampotea lini?
Ana siku 3.
Siku 3 kabisa. Sasa mama, wewe unachokosea unamtafutia mazingira haya. Unajua mtu anapopotea ili apatikane haraka unatakiwa unatangaza kwenye vyombo vya habari labda, alafu tena unatangaza kabisa kwamba anatoa donge nono kwa atakayempata. Na unampata kirahisi, unamtafuta kweli hivi?
Baba, nimeshatafuta sana.
Pole, ndio maana sasa unamkosa. Ila
Baba, si unisaidie kama unamjua.
huyu huyu hamna huyu. Lakini wewe toa tu taarifa kwenye vyombo vya habari.
Baba, sema kile unachohitaji. Sema.
Kwa hiyo kwa mfano labda mtu labda akimpata huyu sasa. Labda unaweza ukatoa chochote labda.
Natoa chochote baba.
Kweli? Pesa kabisa.
Chochote natoa, pesa natoa baba.
Kama shingapi kwa mfano, hata milioni 3 akitaka kwa mfano, milioni 2.
Milioni 2 natoa.
Wewe apia. Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu baba.
He? Asa kama unatoa hela mama, huyu nitakuwa namjua huyu. Kama unatoa hela nitakuwa namjua kabisa, ila kama utoi nitakuwa simjui kwa kweli.
Kweli baba. Basi nisaidie. Nisaidie.
Una kweli unatoa pesa? Kweli?
Natoa pesa baba.
Namjua. Sasa fungua, kama unazo hapa fungua. Tunaenda kabisa moja kwa moja. Mimi. Sasa. Unaona huko? Afande, unaona huko? Mwana mpotevu humo mama. Mama, mwanao humo.
Yuko humu na uhakika?
Humo mama. Balozi.
Sasa mwenyeji wa hiki chumba yuko wapi?
Sijui, labda hata amekimbia.
Ameondoka saa ngapi?
Sasa wewe si balozi?
Geti liko wazi lakini mlango umefungwa.
Ndio kitu kirahisi. Na tena
Kama kiongozi yupo wa serikali za mitaa hakuna shida.
tuvunje tena, nitafute hata mawe tu hapa. Ehe. Njoo. Jamaa. Kwanza unamfahamu huyu? Bana.
Ile 20,000 yako hii. Ile hapa tulimpa ile mwanamke yako. Alafu hizi ni zile hela za nguo. Hela nyingine unanidai baba, nitakuletea sero. Sawa? Unamwona huyu mama? Ndio yule aliyomo ndani ni mtoto wake. Hao wote ni maaskari unavyoona. Sawa? Huyu mama ameniahidi kunipa milioni hizi. Tena ameshanipa na advance. Mimi na wewe tumeahidiana unipe milioni 1.5. Unanipa kwa kubangaiza. Ila kama una milioni 2.5 au 3 baba, nipe niwaambie hayupo. Yaani nikisema tu mwanao yupo humu, mwanao yumo, ananipa keshi.
Wewe.
Kwa hiyo mimi na wewe hatudaiani.
Huyu nani?
Si ndio yeye?
Mwenye kichumba?
Mwenyewe huyo. Au una hela, kama una hela niwaambie hayumo.
Njoo.
Afande.
Njoo.
Hapana, hapana.
Njoo huku.
Hili ni swala geni kwangu.
Njoo. Sikiliza, sikiliza mwanzo, sikiliza.
Niwaambie hayupo.
Afande, mimi sielewi kinachoendelea hapa.
Hiki chumba cha nani?
Haelewi.
Cha kwangu.
Fungua.
Lakini mimi sielewi anaongelea nini.
Fungua.
Fungue.
Fungua.
Lakini mimi kisikielewa hata anachokiongea.
Au uelewi vipi bana, fungua.
Hapana, lakini si
Baba, mimi nataka mwanangu, maneno mengi ya nini?
Ah, kumbe wewe hapo unataka mimi. Unataka siuelewi vipi bana, unakuwa baili tungemalizana haya yote asingetokea. Unasumbua tu kutoa tu kahela kadogo.
Mama.
Wewe una hela? Kama una hela, kama una milioni 2.5 hivi.
Mama.
Baba, nataka mwanangu.
Mama, njoo.
Nataka mwanangu baba.
Una hela? Unakuwa baili baili, mambo yanaharibika.
Mbona mwanangu hayumo?
Hayupo.
Baba, nataka mwanangu.
Hayupo vipi bana?
Nataka mwanangu baba, nataka mwanangu.
Subiri, subiri kwanza mama, subiri, subiri.
Wewe umeshamficha wewe. Wewe jamaa mjanja wewe. Kashamficha huyu.
Wewe tueleze ukweli.
Umempeleka wapi?
Wewe ulimuona humu ndani?
Nimemwona mimi najua. Si huyu hapa jamani. Huyu hapa. Umempeleka wapi?
Yuko wapi? Maiti ilikuwa humu ndani kwa.
Hamna maiti afande, mbona
Basi useme tu ilipo, umeficha wapi?
Kamata huyo.
Si useme.
Kamata.
Peleka.
afande.
Mbona apeleke kituoni?
Peleka.
Afande nisikilize. Naomba unisikilize.
Nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tuambie yuko wapi?
Afande.
Yuko wapi?
Naomba unisikilize.
Nini?
Sawa. Hii nyumba tunaishi wapangaji wengi. Kwa nini na hivi vyote ni vyumba? Kwa nini msichunguze labda huenda wapo huko?
Sasa wote hawa wameua na wewe si ndio muuaji?
Sikiliza, wewe ndio mhusika mkuu, sawa?
Hapana, labda mkague vyumba vingine, labda na kuna wengine pia.
Kama issue ni kukagua baba, mimi niko tayari kabisa. Wewe unataka nani?
Ah, usijisumbue.
Wewe.
Wewe nakwambia.
Tufungue tu. Tulia. Wewe unataka tu unaua, wewe unatusumbua. Afande njoo angalie au yoyote aje hapa atazame. Haya.
Humu ni kwako.
Kwangu ingia tu ruksa. Afande ingia tazama.
Ila huyu mimi namwamini sana. Huyu kijana namwamini, hana tatizo.
Ai, safi.
Tupelekeni huyu bwana.
Ona matatizo.
Afande ungeenda kuchungulia tu.
Afande twende.
Ah.
Angalia afande ingia. Wewe unataka kuamini? Aingie. Aingie. Tuchanganya tu wewe. Shida kutoa hela, mambo tunamaliza. Afande. Wewe sasa unanichanganya. Kuingia ndani umeingia mwenyewe, mazingira umeharibu mwenyewe, pua unaziba mwenyewe. Mbona sasa unanichanganya mimi?
Mama. Mama ingia ndani.
Sana mama anaingia tena kufanyaje kwangu
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
tena?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Sasa nakaaje chini? Anaua huyu.
Kaa chini.
Sasa afande.
Kaa chini.
Afande.
Kaa chini.
Sielewi sasa.
Chini, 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 chini.
Vipi sasa? Sasa mbona sielewi jamani?
Kaa chini, kaa chini.
Sasa anaua huyu. Mama analia nini huyo?
Simama juu.
Mama
Simama juu, simama juu. Njoo. Simama.
unalia nini sasa mama, unanichuria nyumbani kwangu?
Njoo.
Ha?
Mama basi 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 mama basi.
Mungu wangu. Jamani, jirani. Jirani unanifanyia mimi figisu.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Unanifanyia mimi figisu.
Kaa chini.
Aweka chini, kaa chini.
Kaa chini.
Unanifanyia mimi figisu. Jirani unanifanyia figisu.
Kaa chini, tulia. Tulia.
Sasa unanifanyia figisu jirani.
Nini? Mimi afande sielewi kuna nini?
Uelewi nini umenifanyia mimi nini jirani?
Kuanzia sasa hivi mko chini ya ulinzi.
Jamani, mwanangu, nataka mwanangu.
Maelezo yenu mtakayotoa hapa ni ushahidi mahakamani.
Sasa tunasingiziana lakini kwa nini?
Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu.
Mke wangu bora umekuja baby. Wao wananisingizia ati mimi nimeua wakati huo ndio mwenyewe ni muuaji huyo.
Wewe nani yake?
Mke wangu huyu. Umeona?
Njoo kesho kituoni. Wewe, nimekuambia hivi, njoo kituoni kesho.
Wananisingizia.
Huyu muuaji mkubwa.
Wewe nenda polisi watakueleza shida ni nini.
Message. Inaweza ikawa madeni. Madeni haya.
Naishi madeni.
Kuna mtu ambaye adaiwi, serikali yenyewe inadaiwa. 25 namba ngeni, tafadhali nipigie. Tena mimi nimtumie tafadhali nihurumie. Anipigie tu. Anipigie tu.
Kuna tafadhali nihurumie.
Naweka sikioni utafikiri simu nzima mpaka loudspeaker.
Wewe si bingwa wa vimeo, haya makampuni yako sio ya hapa.
Hii kampuni baba alinunua babu.
Mpaka mjukuu anaitumia.
Nimo. Afu mitandao network mbovu.
Kama sasa watu wenye
Afu nije nibadilishe simu.
Halo.
Hello.
Bebe, nimekumbuka kuja kulala kwako, nimekumisi.
Unasemaje?
Nimekumisi nakuja kulala kwako sasa hivi. Najiandaa hapa sasa hivi.
We nani? Baby. Baby wapi mkongoje nipigie.
Huyo ni nani? Nakuuliza huyo ni nani? Na maana alichokiongea hujakielewa.
Hapatikani.
Naongea na wewe. Huyu ni nani?
Sasa unafikiri hata najua sasa.
Hivi wewe, hivi una matatizo gani wewe lakini?
Haiti. Sasa mimi matatizo gani ndugu yangu?
Hivi unaona mimi mtoto, si ndio?
Hebu angalia na
Nakuuliza mimi unaniona mimi mtoto? Huyu si hela yako kabisa, anakuambia na kumbe kila siku anakuja kulala humu ndani kwako, si ndio?
jamani. Namba hii yenyewe ngeni. Sauti yenyewe ngeni. Unakuta li mtu limekaa zake huko porini porini limeshalikosea li namba, linatwanga linaharibia mapenzi ya watu.
Namba hii namba ina maana wewe alipiga, ina maana haijui. Ina maana wewe hakujui. Ana amepiga amezamilia na anajua anampigia nani.
Sasa hapo yeye anaweza kaa anajua ampigana. Mimi simjui.
Rafiki wewe, anakosea namba nini? Ina maana kila siku anapiga kwenye hii namba na humu ndani anapajua na anakuja. Alijuaje kumbe unakaa hapa na anakuja kulala?
Teta na wapi kwa?
Unajua mimi nakuheshimu wewe. Alafu na unanijua vizuri. Mziki wangu unaujua.
Kama muziki na ujua vizuri. Sasa ndio maana tunazungumza hapa kistaarabu.
Na ninakwambia hivi, ukome kunifuatilia na namba yangu ione kama kituo cha moto, mshenzi wewe.
Sasa nani? Sasa baby, inawezekanaje baba unaondokaje sasa hivi?
Wewe
Sasa nakusindikiza tu mimi.
unamsindikiza nani, mshenzi wewe?
Okay. Tutakuhitaji zaidi kwa ajili ya mahojiano ili kutusaidia hapo mbeleni. Kwa kesho kutwa naomba uripoti tena hapa kituoni, sawa? Mama samahani. Hivi kabla ya kuondoka binti yako pale nyumbani, unaweza ukaniambia labda kulikuwa kuna ugomvi kidogo kati yako na wewe au na mtu yoyote yule?
Wala hakukuwa na ugomvi. Nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 12 jioni.
Halo baby. Tafi. Hmm? Sasa mbona uongei? Ah, leo unakuja kulala huko, mimi sikuja kulala. Mm. Ah, basi poa, uje nijiandae. Ah, poa.
Na vitu vilikuwa vimenitinga. Kwanza kabla sijaendelea, labda tu nikwambie kwamba pole na matatizo
Nashukuru.
na hongera kwa kushinda kesi. Lakini usinifanye niamini kwamba wanaokwenda jela sio wote wana hatia, kwa sababu yani nashindwa kuelewa kwamba ule msala ni wa kwako, alofanya yale makosa ni wewe. Maiti kama ni msiba utakuwa fanyike kwako. Mimi nilipanga ninunue mikate na sabuni nikuletea jela. Sasa nashangaa leo hii nakukuta uraiani, alafu jirani yako naambiwa eti yeye kahukumiwa miaka 30. Unataka kuniambia ndugu yangu siku hizi umeanza kuwa mchawi? Wewe mchawi wewe. Kwa sababu haiwezekani ile picha hata kipofu mwenyewe kipofu anajua kabisa wewe ndio umehusika.
Unasikia ndugu yangu? Unajua kelele huwa kinaponza. Sawa. Kweli ule msala ulikuwa ni wa kwangu. Hiyo siku mimi nilikwenda kwake. Oya jirani. Vipi?
Safi.
Samahani jamaa, nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Hapa naelekea kukoga kidogo. Na si unajua kukoga ni anasa.
Ah, dakika sifuri tu jirani.
Na kuoga pia ni kazi. Ngoja nikaoge. Wewe nisubiri hapo. Kuoga kazi. Subiri hapo. What a pom pom. What a pom pom. What a pom pom. Yeah.
Iliniuma sana. Ule msala mimi ni wa kwangu, yule mwanamke kafia ndani kwangu, japo mimi sijamuua. Lakini kilichoniuma ni kwa nini yeye mimi nikaitupa ile maiti, yeye airudishe ndani. Hiyo ni sawa na mvua inanyesha Ubungo, wewe pale Ndasaki umekomaa na mwamvuli wako. Au stendi ya Nyegezi pale umekomaa.
Hiyo misemo umeipata huko sero au ilikuwaje? Hebu acha kulivunja mbao.
Sasa ilikuwa inamuhusu nini? Eh? Kitu akimuhusu anaingilia kielele cha nini?
Kwa hiyo nataka kuniambia mshikaji kielele chake au kisebusebu chake ndio kimemponza.
Ndio hivyo mzee.
Yaani sawa, mfano kazi afanye Magufuli, alafu Lowassa kakinge mkono. Ai cha.
Wewe sitaki kurudi magereza. Wewe msipatamani umeninyoa mpaka na nywele.
Nishasafiri.
Wameninyoa nywele mzee.
Yaani